Kulingana na Kenya Kwanza, mtazamaji, wanasema kwamba kampuni ya Brookside ambayo unafahamu kwamba wamiliki wake ni the Kenyatta family imekuwa ikinyanyaza Wakenya na sana sana wakulima wa maziwa. Na mtazamaji, Kenya Kwanza wanasema kwamba watafufua tena KCC ambayo ilikuwa ni kampuni ya kuuza maziwa pia, na wanasema kwamba kampuni ya Brookside imekuwa ikinunulia wakulima maziwa kwa bei ya chini sana na kuweza kupandisha mpaka kuiuza kwa bei ya juu zaidi. Na wanasema kwamba kama watakuwa wanafanikisha kufungua tena ama kubrand tena KCC, watakuwa wananunulia wakulima maziwa kwa bei ya chini ama kwa bei ya juu, lakini watakuwa wanawauzia kwa bei ya chini. Na ni maneno yao Kenya Kwanza team ikiongozwa na William Samoei Ruto, na kama watakuwa wanafanikisha hivyo, basi tunadhani kwamba watakuwa wanasaidia kwa njia moja ama nyingine kupunguza gharama ya maisha. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Jtany Media kwa habari zingine tofauti. Mimi najulikana kama Jtany kwa sasa, bye bye.